Hii ni FGA Digital, mimi ni Chidachan Boy, behind the camera ni director Lista. Nani?
Hans Hopes why.
Lulu.
Rudiva.
Lulu.
Waziri.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Kipi ambacho unakujifunza Ruaha?
Vingi kwa sababu kuna vingine ambavyo sijawahi kuviona na ndio the first time naenda Ruaha, kwa hiyo vipo vingi nitakavyoenda kujifunza.
Kwa kwenye issue ya study tour, issue ya utalii kama hii, utalii wa ndani ndo mara yako ya kwanza kufanya?
Hapana, ni mara nyingi, ila kwa Ruaha ndo mara yangu ya kwanza kufika. Kwa hiyo nitajifunza vingi.
Sijajua, ila najua kuna mambo mengi mpaka naenda kule, na maana kuna vingine ambavyo vipo kule havipo pengine labda sijaviona. Ndio.
Natamani kufika National Park ya Ruaha na some historical sites. Yes.
Bana, nimesikia unasema unapenda uone ng'ombe Ruaha. Ng'ombe wa namna gani hapa?
Ng'ombe wananilii wa mbugani.
Unaitwaje?
Sijui majina yao, ndio maana nikasema
Mimi naenda kuogelea na mamba.
Ah, okay, papa, papa nani yule?
Hippopotamus, sijui hippopotamus.
Ana meno mawili yule mwanachama hivi, nani yule?
Yule. Ah, sijui faru. Nahisi ni faru.
Sio kiboko.
Ah, kweli kiboko.
Rafiki yako yupi ambaye umemwacha hapo utamisi sana Ruaha?
Rahma na Atie. Nitawamisi sana.
Wakikwambia bana baki baki, utabaki kweli?
Wanaweza kanishawishi nitabaki.
Huyu anaitwa Mzee Makamba yule.
Mzee Makamba na nani?
Godi Muogo.
Ah, muogo da nani mganga.
Eh, yule mtu mfundi na mganga msaidizi wote, yani hapa wapo unajua. Wao ndo wana washikaji wangu sasa.
Ila fresh tunawakilisha.
Nitawamisi sana.
Na safari ndio inaanza hii takriban majira ya saa 4 hivi kamili za asubuhi. Fountain Gate Secondary wakielekea pale Ruaha kwa ajili ya kufanya study tour yao kubwa kabisa ya kimasomo, lakini wakiwa wamesheheni vitu vingi walimu pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo wana mengi ya kwenda kujifunza kwenye mbuga hiyo hapo, na sisi tunawatakia kila lililo jema katika safari yao na mambo mengine yote yatakuwa mazuri. Kwa hiyo FGA Digital itakuwa iko pamoja na wewe kuletea matukio ambayo yanaendelea pale.